Sio yeye peke yake tu, hapana. Lazima kuwa kuna ushirikiano wa wewe raia na mwakilishi wako, kuwa pamoja kuzitatua changamoto zinazowakabili, sio kutegemea tu hela zinazoandaliwa na serikali husika. Serikali ina wajibu mmoja na wewe una wajibu mmoja. Lazima ujue wajibu wako kwenye serikali yako na serikali ina wajibu kwako. Kwa kama utapeleka mpiga vigeregere ni shauri yako, kama utampeleka hodari ni shauri yako, lakini tambua kipindi hichi kitarudi baada ya miaka 5 kama hakuna chochote kitachotokea hapa katikati. Kwa usia wangu au ombi langu, sio usia, ombi langu kwa watu mnaoishi na VVU, kuweni makini, tulizeni, pateni utulivu wa kiakili, muwasikilize wa kila chama, upime huyu hata kama si mwanachama wa chama changu, lakini mtazamo wake, kauli zake, anachokisema ni kizuri na anaweza kusimama nami kuhakikisha tunaleta mapinduzi ya kiuchumi na mapinduzi ya kiafya. Unapotaka kuwa mtafiti au unapotaka kuvumbua kitu, kwanza ni lazima usome tafiti za wenzako ili usije ukaoana nao. TR Msigwa alichokileta ni tofauti na mitazamo ya wengine. Kuna fununu sana, dawa imegundulika Marekani, sio na nini. Ni dawa inayokuja kuondoa viral load, na ndio maana ina kiwango. Lakini ukiwa ni positive, mwili wako bado memori yake itaendelea kusoma ni positive. Sasa ni tofauti na mtazamo wa TR Msigwa au uvumbuzi wa TR Msigwa. TR Msigwa anakuja kuondoa ishara inayotambulisha kwa mtu huyu ni positive na kuacha ishara inayomtambulisha kwa mtu huyu ni negative. Tumepishana hapo. Marekani hata izindue dawa nyingine, bado soko la TR Msigwa halitoshuka, kwa sababu viral load ikisema zero, bado mstari wako utasema ni positive. Na hii positive ni kikwazo cha ndoa, ni kikwazo cha mahusiano, ni kikwazo cha vitu vingi. Sasa TR Msigwa alifikiri mbele zaidi kuona ili watu wawe pamoja, ili kikwazo hichi kiondoke, ni kuondoa mstari huu. Kama tunaishi kwa ndoto za wenzetu, bado taifa haliko huru. Tukiishi kwa ndoto zetu, tutakuwa huru na tutapiga hatua zaidi. Ni vizuri tujue hilo na tusiishi kwa kutegemea mitazamo ya wenzetu. Nilikutana na Mjapani mmoja kati ya wale waliokuja kusoma. Hii dawa inayouzwa Japani asili yake ni Kigoma, ya ngozi inayotokana na kile kinachoota kwenye mwembe. Wajapani wanauza zaidi ya dola 1,000, lakini hawakugundua wao. Aliniambia, tatizo lenu nyie mnaishi kwa ndoto zetu au kwa ndoto za watu wengine. Nalichunguza hili, unaposoma unasoma mawazo ya watu wengine. Muulize Mtanzania, ndoto yako ni nini? Hilo ni jambo muhimu zaidi.